Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mbona sasa vijembe vinazidi kuwa vingi?
Ni moto. Hii ni moto.
Naona familia yote sasa ya Diamond inasaliti bwana watu wengine.
Watu wengine hapo ndo tunashindwa kuelewa. Au huyu mdada Tunashindwa kuelewa.
Eti hapo ndo tunashindwa kuelewa. Tumetoka kwa Esma.
Esma sitaki unafiki.
Yeye Esma anasema kwamba Sitaki unafiki.
Na Diamond sitaki kuona vile videmu vyako vile vita chips vinashindwa kufanya vitu vya maana, vinaleta chips. Hatuwataki. Siku nikiviona na vikimbiza Vinapika machips.
Vinashindwa kupika vitu vya maana.
Na siku nikiviona na vikimbiza kwa mkia wa kaa, wa taa sijui wa kaa.
Wa taa.
Umeona? Sasa alafu kuja kuona Queen naye pia naye kaja kaibuka. Unajua Queen huwa mimi namuonaga kama vile ni mdada fulani ambaye ni mstaarabu.
Kumbe naye ana moto.
Yani Queen ni mkorofi namfahamu by action. Yule anaanza kuzingua, yule anaanza kuzingua. Lakini sasa kitu kwa nishangaza. Kaonyesha naye kwamba kuna ana uyuda fulani, lakini hakuwahi kuonekana mwanzoni kama vile yeye yuko kwenye timu fulani, anashabikia mtu fulani, anamchukia Tanasha, anamchukia Hamisa, anamchukia nani, yani yeye anamuonaga yuko mtu ambaye ka balance kila sehemu yuko sawa. Sasa leo kidogo kaonyesha mapinduzi, mabadiliko.
Zari kamchanganya.
Zari Huenda ndugu yangu, sababu unajua Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliwahi kusema kwamba ilikuwa ni siku ya reception ya ndoa ya Esma.
au Zari ndo anawekwa ndani ndugu yangu.
Aliwahi kusema kwamba tutatoa posa mwezi wa 8 na baadaye mwezi wa 11 baada ya kuapisha mheshimiwa tutakuwa na ndoa. Kaapishwa jana akashuka Zari the Boss Lady. Je, anaweza kawa ndo huyu ambaye ndio ndoa ya Diamond?
Kwa sababu baada ya matukio ndo aliyeshuka.
Ya, ndo aliyeshuka. Yani baada ya kampeni tutasubiri, tutapisha kampeni na uapisho wa mheshimiwa atakuwa ameteuliwa na wananchi, amechaguliwa na wananchi, ataitwa mwanamke. Sasa mwanamke aliyetia timu pale Madale penyewe tunaweza kusema au kwa Diamond Mbezi Beach ni Zari. Je, ndo atakayeolewa? Kwa sababu tunaweza kuona wale ambao walikuwa wakina Yuda Esma ambaye alikuwa mbali na alikuwa yupo karibu na kina Tanasha, kina Hamisa, kaonyesha usaliti, anaanza kumshabikia huyu na watu wanasema hivi, nyie mkionaga kipya kimekuja mnaanza mnahamiaga kule, kile kitu cha zamani mnakipiga buti, kwa ndo tabia yenu tunawafahamu. Watu wanasema vile. Sasa na Queen DARLEEN na yeye vipi lakini?
Yeye amekuja na kuandika kwamba yeye kwanza ameanza kwa kuposti wimbo wa babake. Babake mzazi ambaye ni babake Diamond, Mzee Abdul.
Msanii huyo.
Dudulayo huyu.
Dudulayo huyu. Msanii mkubwa sana.
Aga, aga.
Haga.
Dudulayo huyu.
Haga.
Na kusema kwamba wachawi na wanga mmeamkaje huko?
Wachawi mmeamkaje?
na wanga
Wachawi na wawanga mmeamkaje?
Anasema kwamba sisi Simba family tuko haga haga Dudulayo huyu. Yani ni moto tu.
Simba family.
Sisi
Simba family.
Tuko aga aga.
Sasa wachawi na wawanga mmeamkaje? Unajua ishu kubwa hapa wanaosemaga mambo ya uchawi wanaomshaga mara nyingi saga ni Hamisa. Kwa mambo uchawi uchawi na uchawi. Sasa Queen DARLEEN kuandika hivi watu wamechukulia kama vile kapiga dongo kwa nanili kwa Hamisa. Kwa sababu si amekuja Zari, alafu Zari amekuja Bongo, alafu na mtu ambaye kwa msisha mambo ya uchawi kwa ni Hamisa. Sasa alafu kusema vile kwamba wachawi na wawanga mmeamkaje huko? Kwa maana yake kama vile katupa kidongo kwenda kwa nani? Kwa watu ambao wanamhusishaga ni mambo ya uchawi mani nini, mpaka siku kwenye comment mara akaenda kuvunja nazi asivinje ya panda, asiwe atakuwa anapumulia mipira, asiwe ipo kwa mganga. Mambo ni mengi sana. Itakuwa ndio hivyo ndugu yangu, au unasemaje?
Mimi sitaki kuongea, wewe umeshamaliza. Maana nyie ndo wachochezi wa mambo.
Mi na gesi na hisi ni kwa nini kaandika hivyo leo. Huenda inaweza kuwa vile ndugu yangu.
Kwa sababu mimi nikiongea sana wasije akasema mlikuwa wote mmeongea, nadhani hata nyewe wanatugeza mmesikia aliyeongea ni nani.
Wachawi na wawanga.
Kwamba eti ni Hamisa Mobetto.
Hiyo atakuwa ni Tanzanite. Wachawi na wanga.
Sasa huyu Queen DARLEEN baada ya kuandika hivyo, huyu anasema kwamba Queen DARLEEN sijategemea walai.
Kama na wewe.
Hiyo ni D Platnumz. Anasema kwamba sijategemea Sijakutegemea walai.
walahi na wewe. Na utasema hivyo.
Kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba ila hili li familia raha sana. Huyu mwingine anasema kwamba hivi ushawahi sema ulikuwa Kwamba alikuwa anaimbaga nini hapo, kwamba eti Baba Dangote, Baba Diamond alishawahi kusema kwamba Alikuwa anamaanisha nini?
Alikuwa anamaanisha nini?
Kwa sasa kwamba nilimwona siku moja Tandale pale kwenye bodaboda, baba kama kijana, nywele kaweka jeli, jamani. Sasa kwamba jamani, Queen DARLEEN please, tunalala sasa.
Nimechoka.
Sasa kwamba huyu mzee namkubali mno. Manake huyu babake mzazi na Kwa sasa kwamba kwa okay, huyu naona anatangaza biashara.
Diamond Platnumz.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu mzee nikimuonaga anacheka mwenyewe. Kwa sasa kwamba dudu la yoyo. Kwa sasa kwamba haya sasa nako mume kwamba nako mume wa Balkis anataka kutupa dudu la yoyo. Ana maana gani huyo?
Mume wa Balkis manake si babu yake.
Kwa sasa kwamba sema hii uliua sana mzee. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba da, nimecheka mpaka nimefurahi. Kwa sasa kwamba babu Balkis huyo. Kwa sasa kwamba nakubali sana hii familia kwa vipaji, mpaka baba, kijana, mama, shangazi Kwa sasa kwamba da, dada yangu kwa kweli tumeamka vibaya, maana tunataka mastori tu.
wote wasanii. Wachawi na wanga.
Wachawi na wanga Wameamka vibaya.
wameamka vibaya.
Wanataka mastori tu. Kuna mwingine anasema kwamba nawakubali sana, leo umemkumbuka mzee Abdul. Haya bwana. Lakini ule wimbo umetumika tu kama daraja.
Umetumika tu yani kwamba wenyewe wako haga na wanga mpoje huko, mmeamkaje?
kwamba vipi timu wachawi na wanga Mmeamkaje?
Sisi Simba Family tuko haga haga dudu la yuyu. Tuko as haga tujui ni nini, dudu la yuyu changamoto, hatujui vyote. Lakini ndio hivyo bana, yeye katupa kijembe chake, wasema kwamba jiwe kama mhusika ikishampata atasema yeye mwenyewe atajibu. Kwa kama ukiona hujakielewa kitu jue sio ujumbe wako. Ukiona notes imeandikwa alafu hujaielewa, kama sielewi basi ujue wewe sio mhusika. Kwa mhusika akishaisoma akaielewa, so kumbe wewe unanilenga mimi. Hata ukijibu tu basi ndio kwa mhusika. Wengine hatujaelewa alikuwa anamaanisha nini, wewe umejibu kwa nini? Maana yake umeelewa. Yeye kaandika.
Kwamba wengine hatujaelewa
anamaanisha nini. Wewe moja kwa moja sema nielewa unachokiandika, unachomaanisha. Kwa maana yake wewe ndio kwa ukiona dongo hujalielewa basi hujaandikiwa wewe.
Kwa maana yake sasa Esma, Queen DARLEEN, Mama Dangote, Uncle Shamte wote roho zao ni kwa ZARI.
Furaha ya kakao.
Hapa tu anasema ni kwa sababu ya pesa, ni kweli?
Jinsi alivyo na msimamo wake yule mwanamke.
Inaweza kaingia ikawa sababu.
Inaweza ni sababu ana msimamo wake afu anajikubali. Maana yake ni mtu ambaye hateteleshwi kitu chochote. Yaani ni mtu ambaye anaweza kayumbishwa kitu chochote, anaweza kafanya maamuzi yake yeye mwenyewe, na mkimzingua anaweza kapeka watoto akapeka hata China. Wakabaki kusema kwa kipo kina Tiffah, mama wale wapekaga kule China, watu wajuagi mpaka sifa kwa wapi. Kwa sababu ana pesa, anaweza kufanya lolote. Kwa kidogo itakuwa kidogo muwe na heshima. Ile social distance iwepo basi. Heshima sio tuna akisema kwamba sitaki hiki.
Au kama mnataka nimuonee pamoja basi wale wengine wote hakikisheni
mnapiga pini yote. Piga mipini ya jembe. Wote kule chini. Afu ndo maisha yanaendelea mengine. Kwa hiyo ndo hivyo, sisi hatuna la kusema sana, lakini Queen DARLEEN wana naye katupa kijembe na ambaye kitakachokuwa kimemfikia atakayeumia maana yake andikiwa yeye. Sisi hatujui kimeenda kwa nani, lakini nikasema wachawi na wawanga mmeamkaje huko?
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.